Watoto mapacha inaweza kuwa ni matokeo ya mayai zaidi ya moja kurutubishwa kwa wakati mmoja na watoto wote kukua pamoja kwenye mfuko wa kizazi. Pia inaweza kuwa ni matokeo ya yai moja la mama kurutubishwa na kisha kugawanyika na kutoa watoto wawili ambao hukuwa pamoja katika mfuko wa kizazi. Kwa sababu hizo kuna aina mbili za mapacha. Kutokana na kurutubishwa kwa mayai zaidi ya moja, mapacha hao huwa mapacha wasiofanana. Na kutokana na kurutubishwa kwa yai moja na kisha kugawanyika sehemu mbili, hupata mapacha wanaofanana kwa sababu ya kuwa na vinasaba vya aina moja. Kama ndoto yako ni kuja kupata mapacha, lazima ufahamu mambo haya yanayoongeza uwezekano wa mtu kupata watoto mapacha. Kuwa na umri wa miaka 30 au zaidi. Baadhi ya tafiti ziliripoti kuwa mwanamke ambaye anabeba mimba akiwa na umri wa zaidi ya miaka 30 ana uwezekano mkubwa wa kupata watoto mapacha tofauti na mwanamke mwenye umri wa chini ya miaka 30. Kwa sababu wanawake wa umri huo wana uwezo mkubwa wa kutoa mayai zaidi ya moja na yakirutubishwa yote hupata mapacha. Urefu na uzito mkubwa. Pia kuna baadhi ya tafiti ziliripoti kuwa wanawake warefu na wenye uzito mkubwa wana uwezekano mkubwa wa kupata mapacha wasiofanana kuliko wanawake wafupi. Japo sababu haijawa wazi bado, ila inadhaniwa ni kwa sababu ya lishe. Kwa wanawake wenye uzito mkubwa wanakuwa na lishe nzuri kwa mapacha kukua. Madawa ya kuchochea uzalishaji wa mayai kwa mwanamke. Dawa kama vile clomiphene ambazo hutumiwa na wanawake ambao wanajaribu kutafuta watoto kwa muda mrefu bila mafanikio, nazo zinaongeza uwezekano wa mwanamke kupata watoto mapacha. Dawa hizo hutolewa baada ya vipimo na kugundulika mwanamke hana tatizo lingine la kizazi. Dawa hizo huchochea ovari za mwanamke kuzalisha mayai na kuna uwezekano mkubwa mayai yakatolewa zaidi ya moja na kurutubishwa yote kwa wakati mmoja. Matokeo yake ni mapacha wasiofanana. Kurithi katika ukoo. Mwanamke ana uwezekano mkubwa wa kupata watoto mapacha ikiwa upande wa mama yake kuna mmojawapo ambaye alishapata watoto mapacha au yeye mwenyewe akiwa ni pacha. Na tafiti zimeonyesha kuwa wanawake ambao wamezaliwa mapacha wasiofanana wana nafasi ya mimba moja kuwa mapacha kati ya mimba 60. Napenda nikufahamishe dalili hizi za awali ambazo unaweza kujigundua kama umebeba mimba ya mapacha ikiwa mimba bado ni changa. Kichefuchefu na kutapika sana kuliko kawaida. Baadhi ya watu waliokuwa na mimba ya mapacha wametoa ushuhuda wao kuwa hupata hali ya kichefuchefu na kutapika sana mimba ikiwa bado ni changa. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa homoni za ujauzito mwilini kwa sababu ya idadi hiyo ya watoto zaidi ya mmoja. Kuhisi mtoto anacheza mapema sana. Kwa kawaida, kwa mimba ya mtoto mmoja, mama huanza kuhisi mtoto anacheza tumboni mimba ikiwa na wiki 18. Ikiwa mimba ni watoto wawili au zaidi, husababisha mama kuhisi mtoto anacheza tumboni mapema zaidi kuliko kawaida. Mama anaweza kuhisi mtoto anacheza tumboni mapema zaidi hata mimba ikiwa na wiki 16. Kuongezeka uzito kuliko kawaida. Ni kawaida kwa mama mjamzito kuongezeka uzito katika kipindi cha miezi 3 mpaka 6 ya ujauzito bila kujalisha kama ni mimba ya mapacha au mimba ya mtoto mmoja. Ila mama anapoongezeka uzito sana, mimba ikiwa bado changa kabla ya miezi 3 ya ujauzito, hiyo ni dalili ya kuwa mimba hiyo ni ya mapacha. Kuhisi uchovu sana kupita kiasi. Kuhisi uchovu sana kupita kiasi katika kipindi cha mimba changa imekuwa ni dalili kubwa ambayo wanawake wenye ujauzito wa mapacha wamekuwa wakikutana nayo. Hii ni kwa sababu mwili unakuwa unatumia nguvu zake nyingi kulisha mtoto zaidi ya mmoja. Hivyo mjamzito hujikuta akipata uchovu uliopitiliza. Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.